Wizara ya Sheria na Katiba. Hapa zigo la kwanza ni madai ya katiba mpya. Hili ni la kila siku.
Wimbo wa taifa.
Ndio. La pili, mabadiliko ya sheria kandamizi. La tatu, utendaji wa vyombo vya utoaji haki. La nne, matumizi ya teknolojia kwenye mchakato wa kesi, uboreshaji miundombinu ya mahakama pia. Unajua, mahakama bwana, bado mijengo yake ni ile ya zamani kama nyingi umepita.
Inatakiwa litishe bwana. Mahakama inakuwaje nzuri?
Ah.
Unajua mahakama ni sehemu inatakiwa
Dunia inabadilika bro.
Wewe mahakama bwana inatakiwa kwanza jengo la mkoloni Mjerumani. Umeelewa? Sehemu ambapo haki inapatikana. Mzee, we Shadrack, kuipambania haki yako wewe lazima jasho litoke na unuke.
Ndio maana nitakuwa mazingira sio mazuri.
Labda miundombinu waboreshe huko, masuala ya tehama hizo na nini na nini.
Sasa ndio hiyo miundombinu sasa. Ila muonekano.
Yaani mimi ningekuwa ni mapendekezo yangu, ningemwambia hadi kesho mahakama zijengwe kwa mawe.
Huyu kama kuna mtu anaungana naye huyu aandike comment hapo chini.
Hadi kesho majengo ya mahakama hayo yanatishatisha. Kama majengo ya maonyesho.
Okay.
Sasa unakuta jengo la maonyesho limejengwa contemporary.
Bwana we.
Inaonyesha nini?
Katiba mpya ni wimbo wa kila siku, nafikiri haya yanazungumzwa, lakini pia mabadiliko ya sheria kandamizi, nafikiri wataalamu wabobezi wa masuala haya watakuwa wanakuwa na mapendekezo yao kwenye haya.
Na sisi wangetufikiaga kwenye hii sheria kandamizi. Mimi moja ya vitu ambavyo naweza nikasema, kwa mfano wale watu kwenye ile nani ya ile mtu anampa ujauzito, let's say kama mwanafunzi, afu baba anafungwa.
Baba wa mtoto.
Baba wa mtoto ambaye yuko tumboni anafungwa. Mimi naonaga pale wanamkandamiza mtoto ambaye yuko tumboni.
Mtoto anakatiliwa pale.
Anakatiliwa kwa sababu Malezi ya pande zote.
Anakosa malezi ya pande zote mbili.
Huyu baba yake amefungwa, yeye huko atakuja kulelewa na nani? Atakuja yani kuna namna pale tukajaribu kuangalia tuna pengine hata yule aliyepewa mimba afungwe aende jela huko akakae wote na wale mtoto wao, mtoto akishakaa sawa atoke aseme mama na baba wote walifungwa kwa kupeana mimba.
Sasa, Leo umetimiza ile ya kuwa balozi wa wanaume halisi, kwa sababu umetetea haki za wanaume halisi. Na leo ni Disemba 10, sio?
Yeah.
Ni siku ya kimataifa ambako azimio la kimataifa ama la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu lilitangazwa rasmi. Ilikuwa Disemba 10 mwaka 1948 pale New York nchini Marekani. Kwa hiyo uko mule mule yani. Umeenda na siku vizuri kabisa.
Basi, swadakta.
Ewa, kwa Ulega pale ujenzi. Mizigo. Zigo la kwanza ni madai ya makandarasi wazawa. Watu sasa hivi bwana wapeni wazawa, lakini kuna watu sasa wazawa bwana kazi zao yani kama unashika kichwa yani.
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Unajua mimi moja kati ya majengo ambayo yalikuwa yananivutia nchini Tanzania. Kuna jengo nadhani linaitwa Millennium Tower, liko Makumbusho.
Pale Dar es Salaam.
Makumbusho pale.
Kama unachepukia kwenda SJMC, chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Swadakta.
Yeah.
Lile jengo mzee, mimi toka zamani linanivutia. Ni jengo ambalo moja ya majengo ambayo yananivutiaga kwenye namna mchoro wake lilivyojengwa, muonekano.
Hivi la kapiga mzawa lile.
Mzawa.
Zile tawa zote mbili.
Mzawa yule.
Ile 1 na 2.
Mtanzania.
Bwana.
Umeelewa?
Ametisha, ametisha.
Aliyejenga lile jengo. Na halijajengwa leo. Limejengwa muda mrefu Shadrack. Umeelewa?
Oh, yeah.
Limejengwa muda mrefu. Lakini njoo pia, njoo angalia lile daraja la hapa wapi nani hapa Tip Top pale nani?
Manzese.
Manzese. Umeelewa?
Yeah, of course, moja ya madaraja ambayo barabara zinarekebishwa kila siku, lakini liko tu pale yani.
Limefit.
Liko pale.
Umeelewa? Limefit kwenye yani ilikuwa barabara hii zikaja mbili, zikaja nne, imekuja mwendo kasi, halijabomolewa. Liko vile vile na limefit.
Na ni moja ya mtu ambao kuna muda mtu anatapika kutapika.
Umeelewa? Umeona? Sasa haya wakandarasi wazawa tenda wanazopewa hazina thamani sawa na tenda ambazo wanapewa wageni.
Okay. Sasa ni ngweli Nimekuelewa sasa.
Umeelewa? Hicho ndio kitu kikubwa sana.
La pili, vivuko vya Kigamboni na Magogoni. Huku na balaa huku.
Kigamboni si wamepigiwa daraja.
Mimi nakwambiaje? Mimi Kuna maeneo huwezi nikuta naenda.
Kigamboni.
Ikiwemo Kigamboni. At least hata Magogoni. Magogoni huko napita pita mara kidogo. Nabonyea tu naingia pale mara moja moja, imani nakuwepo, lakini Kigamboni never happen.
Sasa mimi Kigamboni ndio naenda sana. Ila huwa yani kwa siku za karibuni option ya kwangu mimi ni barabara tu, nikapite kule. Umeelewa? Sasa ukisema kwenye vivuko vile, sema mimi kwangu vivuko nimeshazoea kidogo.
Buda. Mwanza huko.
Kwa sababu pale ilikuwaga ili uende nani uende Sengerema ni lazima wewe utumie kivuko. Vinginevyo safari yako ni ndefu.
Acha niishi tu milimani huko. Yaani mimi na maji. Mimi na maji mengi. Hata nikiyaona tu hivi.
Bwana mmoja wa wanaita nini? Wa sijui anasema tuseme sijui maafisa hamasa wa mitandao. Mimi sipendagi sana kuwaita machawa kwa sababu ni kitu ambacho Doto Magari, yani Doto Magari mimi simuoni kama chawa, yani namuona
Mwite influencer kama anavyojiita.
Namuona kama influencer. Unajua nilikuwa naona video yake juzi. Huyo jamaa ana maneno mengi lakini ndani ya maji ni muoga sana.
Maji mimi
Juzi amepanda kwenye zile boti, mzee ni hataki hata kupiga hatua. Ananyata yani amejishikilia, nikawa huyu jamaa anapojishikilia na uhakika nao.
Bro, mimi usafiri wa maji mimi. Hapana.
Sasa Shadrack, ngoja nikwambie kitu kimoja. Duniani moja ya usafiri ambao ni salama zaidi ni usafiri wa maji.
Na ndio usafiri mkongwe kuliko usafiri zote duniani.
Sasa hiyo kwa hiyo
Sasa hiyo tu ni ile nani tunaita anxiety, eh?
Yeah.
Kila mtu anayo. Mimi nina hiyo phobia ya maji. Kuna mtu ana phobia ya ndege, yani ndege umpandishi.
Yani sure.
Elewa? Kuna mtu underground huko. Unajua hizi trend kuna muda inachimba chini huko. Kuna mtu huko apiti hata siku moja. Yaani akishawaza tu kichwani kwamba tupo chini ya ardhi na tunasafiri huko juu kuna shughuli zinaendelea.
Mi binafsi pikipiki.
Boda boda.
Boda boda. Hivi vitu vingine vyovyote, kwa mfano ndege najua nakufa kwenye sekunde moja fresh. Ila boda boda, boda boda.
Unakufa unateseka.
Mimi kiukweli kabisa, mtu angekuwaga na option ya kuondoa roho na kuirudisha pale ninavyopanda boda boda, ningekuwa naichukua roho yangu naiweka hata kwenye mti wenye miba mingi, iteseke ile miba iuchomechome, lakini mimi niwe kwenye boda boda.
Ikae pembeni. Unaitunza.
Sasa wale jamaa, yani mzee, we hatari.
Okay.
Shamba FM.